Watanzania, tuwe makini sana kipindi hiki cha uchaguzi. Tusikubali kujenga utamaduni mbaya ambao utaliangamiza taifa letu huko mbeleni. Rais Samia hatakiwi kabisa kuruhusiwa kugombea cheo chochote nchini. Mbali na kutokuwa na elimu, uwezo, dhamira na kipaji cha uongozi, wasifu wake umejaa vitendo vinavyomnyima uhalali wa kuongoza nchi hii. Samia anahusika moja kwa moja na utekaji, utesaji, ubakaji na mauaji ya Watanganyika waliompinga. Vitendo hivi pekee vinatosha kumwondoa kabisa kwenye sifa za kugombea nafasi yoyote ya kisiasa nchini. Na sasa tujiulize, iweje Chama cha Mapinduzi kimsimamishe mtuhumiwa wa mauaji na utekaji agombea urais? Je, ni lazima kiongozi wa CCM awe muuaji katili? Kwa hatua hii, tunaona wazi tunaunda utawala wa kiimla katika nchi ambayo iliamua kufuata demokrasia. Leo hii zaidi ya wenzetu 200 hawajulikani walipo. Hatuna majibu kama wako hai au wameuawa. Samia hataki kusema. Kwa nini basi aendelee kututawala huyu mtuhumiwa wa mauaji? Samia ameonyesha wazi kutokujali maisha ya Watanganyika kwa kushindwa kufuatilia utekaji na mauaji ya kisiasa. Na kama hawezi kutuhakikishia usalama, anataka miaka mingine 5 ya nini? Ya kula raha wakati wananchi wanalia? Samia, nakushauri kwa upendo, ondoa jina lako kwenye kugombea urais. Hakuna mwanga mbele. Usiwasikilize wanaokudanganya eti umechaguliwa na Mungu. Mwenyezi Mungu hatoi madaraka kinyemela kwa kuiba uchaguzi. Mamlaka yenye baraka za Mungu ni serikali ya viongozi waliochaguliwa na wananchi kwenye uchaguzi huru, wa haki na wa kuaminika. Zaidi ya hapo, wewe ni jambazi tu, mlafi wa madaraka. Watanzania, kataa wahuni.